Ushakutana na mhudumu akakukwaza?
Yule dada
Ikawaje?
Nikimsikiliza akamwambia nishushe, alafu nionyeshe matusi, matusi makubwa sana.
Umetisha, usikasirike dada, inatokea, inatokea. Oya, ni aje mwanangu?
Poa, ni vipi?
Shwari kabisa, hebu niambie mkasa utakukuta na utafanyaje?
Mikasa inatukuta kwa sababu sometimes mtu unaweza kuwepo baa na mikasa inatokea sana sana pale unapokuwa na mwenza wako pembeni, alafu ukikutana na mhudumu kama wa kike inakuwa kidogo mtihani, hata huduma anakupa katika mazingira kidogo ya kutokuwa au katika nafasi ambayo anajisikia vizuri zaidi.
Nyinyi mnasubiri nini? Tatu hiyo vipi? Nikwambia nikiwa na viatu vya mchezo.
Ehe, hebu kwanza niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis.
Dennis, hao wanaokuhudumia wa kike, kitu gani kinafanya usijisikie vizuri pale?
Na unajua ukienda baa ukikutana na ukiwa uko na mpenzi wako labda akiwa mhudumu wa kike, unajua wengi sana wanakuwa wanajisikia vibaya, wanajisikia tofauti tofauti, wanaona kwamba bora mhudumu. Kwa hiyo nikienda mimi kama niko peke yangu huwaga wanachangamkia sana, lakini nikiwaga na mwenzangu inakuwaga mtihani mkubwa sana.
Sasa kulijua ile una handle vipi?
Unajua lazima wawe na huruma, wajijue wenyewe kama sisi ni wahudumu, lakini sasa wadada zetu kidogo huwa wana mtihani kidogo, yaani mtu anaenda anakuwa anafanya kazi ya baa, lakini mwenyewe ajishusha kutokana na mazingira, anaojirahisisha kwa mtu, inakuwa sio kitu kizuri, kwa hiyo mtihani.
Asante sana Dennis, inabidi wadada waje